Habari za wakati huu msikilizaji wa 95.0 Radio Fadhila popote pale ulipo. Karibu nikualike katika kipindi maalum ambapo kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza na mgeni wetu hapa studio kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA, Bi Zuhura Omari, ambapo yeye anakuja kutuelezea kuhusiana na kampeni ya Ni Rahisi Sana. Ni rahisi sana, na kikubwa zaidi, endelea kuwa nami sasa hadi pale tamati ili kuweza kupata mengi zaidi mazuri ambayo ameweza kutuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana. Lakini pia kupitia 0622562231 waweza kutumia nambari hiyo hapo kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa kile ambacho utakwenda kukisikia hapa. Aidha unaweza kuuliza swali, unaweza ukapongeza, unaweza ukashauri, yote hayo yanapokelewa na karibu sana. Langu jina naitwa Asha Mustafa. Karibu tuendelee.
Asante. Hiyo ilikuwa tuendelee na dondoo nyingine ambayo ukitumia hizi dondoo vizuri kabisa zinaweza zikakusaidia katika kubaki salama katika matumizi yako ya huduma za mawasiliano. Dondoo ya pili tunaambiwa kwamba tunaona kwamba siku hizi watu tuna social media hizi zimekuwa nyingi, kwa mfano Facebook, Instagram, Twitter, mtu ana email address. Pia katika simu zetu za kawaida tunaona kule kwenye matumizi ya huduma za pesa. Kwa mfano M-Pesa au Tigo Pesa, lazima mtu uwe na neno lako lile la siri ambalo linakuwezesha kutunza ile akaunti yako. Sasa dondoo inatuambia kweli tuhakikishe tunatunza lile neno letu la siri. Sasa ni namna gani utatunza lile neno la siri? Kwanza kama ilivyo jina lenyewe neno la siri, wanasema neno la siri ni siri yako wewe mwenyewe.
Ni siri. Ndio.
Usimshirikishe mtu yoyote katika lile neno lako la siri, na endapo kuna ulazima wa kufanya hivyo, basi umshirikishe yule mtu ambaye unamwamini. Shirikisha mtu ambaye unamwamini, kwa sababu neno la siri ni siri yako mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni dondoo ya kwanza. Dondoo ya pili nasema lile neno la siri tuhakikishe yale maneno yetu ya siri ambayo tunatengeneza yawe ni imara. Sasa ni vipi neno lako litakuwa imara? Ili kutengeneza neno la siri kuwa imara, kwanza unaambiwa lile neno lako la siri unavyolitengeneza, hakikisha unachanganya herufi kubwa, herufi ndogo, unaweka namba na unaweka saini au simbo mbalimbali zile, labda alama ya mshangao, ati, unachanganya changanya pale ili yule mtu ambaye anakisia kisia aweze kuingia kwenye zile akaunti zako zile, iwe ni imuie vigumu kwa yeye kuweza kuingia.
Ndio.
Pia tunaambiwa ili kufanya neno lako la siri liwe imara, hakikisha hatutumii maneno marahisi. Maneno marahisi ni kama mwaka wako wa kuzaliwa, ama jina lako, ama IK yako, ama majina ya watoto wetu labda, au wenza wetu, au watu wetu wa karibu. Kwa hiyo hakikisha unaepuka kutumia majina rahisi hayo ambao yatamwezesha yule mtu ambaye ana nia ya kuingilia kifaa chako cha mawasiliano, anakuwa na gesi pale, anaweza kukifikia kiurahisi. Pia tunaambiwa tuhakikishe tunabadili mara kwa mara lile neno letu la siri. Kwa kufanya hivyo, hata kama mtu amejua ile password yako, itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kukifikia kile kifaa chako cha mawasiliano au kufikia zile akaunti zako. Na unashauriwa kila baada ya miezi 3 mtu uweze kufanyaje kubadilisha neno lako la siri. Pia dondoo nyingine inatuambia siku hizi tunaona kuna magrupu mbalimbali haya ya WhatsApp, sana sana kwenye magrupu ya WhatsApp au kwenye email address.
Ndio.
Unaambiwa au kwenye hizi social media. Unaweza ukakuta linki tu pale inakwambia bwana, bonyeza hii linki unaweza ukajishindia safari ya Dubai. Ama bonyeza hii link, au UNICEF wanatoa hela sijui ya mkopo sijui, au kuna foundation ya mheshimiwa fulani fulani wanagawa hela. Ama click hii linki utajishindia GB za miezi 2 bure. Sasa unapokliki ile linki ndo unaweza kupata maelekezo ambayo kumbe mtu ndo anaingilia kifaa chako cha mawasiliano na kuweza kufanya utapeli huko au kukuibia hela na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa dondoo inatuambia kwamba usifuate linki ambazo hauna taarifa nazo. Tufuate dondoo inavyosema. Dondoo inasema usifuate linki ambayo haina taarifa, huna taarifa nayo. Na sio kwamba Usifuate linki kutoka kwa mtu, kwa sababu mara nyingi hizi linki zinatumwa hata kwenye magrupu ambayo tunayafahamu. Sio kwamba hatuyafahamu yale magrupu, tunayafahamu. Unakuta linki imetumwa pale, au mtu ameweza kuingilia kifaa fulani cha mtu ambaye mimi nina mawasiliano naye, na yule mtu akaweza kutuma ile linki kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo nimepata linki kutoka kwako Aisha. Naona linki inaniambia bwana, fuata hii linki utajishindia milioni 3. Sasa najua huyu ni Aisha tu.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo dondoo inatuambia kwamba usifuate linki ambayo haina taarifa, hauna taarifa nayo, na sio kwamba usifuate linki kutoka kwa mtu ambaye haumfahamu. Hapo tunatakiwa tuzingatie, usifuate linki ambayo hauna taarifa nayo. Kuna vile vitu ambavyo watu wanatumiana. Kwa mfano mimi Aisha nimekuja hapa nimeongea na wewe nikakwambia bwana, kuna vitu nilikuwa nasoma ama labda mambo ya shule ama scholarship nilikuwa nasoma, nitakutumia linki ili na wewe ufanyaje uweze kuangalia. Ile tumeongea kabisa mimi na wewe, nimekuja kukutumia, una taarifa nayo. Hata nikikutumia unaweza ukafuata tu moja kwa moja. Lakini kitu ambacho hauna taarifa nacho na unaona kabisa hiki ni kiashiria cha mimi kuweza kudukuliwa kifaa changu, hakikisha vitu kama hivyo unavidelete kabisa kwenye simu yako.
Okay.
Dondoo nyingine kubwa inatuambia kwamba tuwe makini na wifi ambazo hazihitaji neno la siri kujiunga ili kupata intaneti. Siku hizi unaweza ukaenda sehemu fulani, labda kwenye maofisi haya makubwa ama kwenye mall ama kwenye viwanja vya mpira ama kwenye sehemu za kula hizi kubwa. Unaweza ukafika pale ukakuta kuna linki. Nimeingia tu nimeiona hiyo internet ya wifi iko, nimeikliki imeniunganisha moja kwa moja bila hata kuhitaji neno la siri. Dondoo inatuambia kwamba tuwe makini na hizi wifi ambazo hazihitaji neno la siri, kwa sababu ukiingia taarifa zako zinaweza zikadukuliwa endapo utaweza kujiunga. Hatuwezi kujua yule mtu ambaye ameweka ile wifi bure ana lengo gani hasa. Lakini pia tukumbuke wifi za bure, kwa mfano kwenye vyuo huwa zinakuwa kabisa zimeandikwa pale na password yake iko pale. Ama tunaambiwa kabisa kuna wifi ya bure ina jina hili fulani, utazikuta pale ambazo zimeandikwa. Kwa hiyo tujiepushe na kujiunga au tuwe makini pale tunapojiunga na wifi za aina hii. Pia tumesema ukuaji wa teknolojia, tunaona siku hizi hata watoto wetu majumbani tunawanunulia vifaa vya kielektroniki kama simu na iPad. Kwa hiyo kama wazazi na walezi tunatakiwa tusimamie matumizi ya vifaa hivyo kwa watoto wetu ili kuepusha wao kujiingiza moja kwa moja katika linki ambazo hazina maadili au kuangalia vitu ambavyo havifai. Na pia tunasisitizwa kwenye watumiaji wa huduma za mawasiliano ambao wanatumia simu janja, tunahakikisha tuna update zile application ambazo zipo kwenye simu zetu mara kwa mara. Kwa sababu kufanya hivi kutamuia vigumu yule mtu mwenye lengo la kuingilia kifaa chako cha mawasiliano asiweze kufanya kiurahisi, asiweze kukufikia.
Ila mawakala wanachangia kusajili laini mbili kwa kitambulisho kimoja, wakati mhitaji anataka moja na kufuata. Anasema na kufuta usajili hawezi mtu kama huyu, mnamsaidiaje? Ni swali hilo kutoka kwake Shafii Wanakonde akisema mawakala pia wanachangia kusajili laini mbili kwa kitambulisho kimoja, wakati huo mhitaji anahitaji kupata laini moja. Mtu kama huyu mnamsaidiaje na kufuta usajili hawezi?
Nimeelezea kabisa matumizi ya namba 106, zile namba kuu tatu. Matumizi ya namba 106 ndio yatakuwezesha wewe kuhakiki zile namba zako ambazo umezisajili. Maanake ukipiga nyota 106# alafu ukapiga pale, utaweza kuona namba zako ambazo umezisajili. Utaweza kuona namba zako zote ambazo zimesajiliwa kwa kutumia kile kitambulisho chako cha NIDA. Pale pale utaona namba ambazo unazifahamu na zile namba ambazo hauna taarifa nazo. Sasa ni vipi utazitoa zile namba ambazo hauna taarifa nazo? Unatakiwa ufike kwa wakala. Ukiona wakala haeleweki au anakupa habari ambazo hazieleweki, fika Kwa mtoa huduma wako husika, yeye atakusaidia pale moja kwa moja. Najua kwenye vituo hivi vya huduma kwa wateja, labda Vodacom huduma kwa wateja, pale pia huwa kuna mawakala wakuu ambao wanaaminika kabisa. Ukifika pale utaweza kuondoa, kwa sababu kuondoa zile namba ambazo uzifahamu ambazo zimesajiliwa kwa kutumia kitambulisho chako cha NIDA, inakulazimu wewe kuingiza alama yako ya kidole. Kwa hiyo ukifika pale utasaidiwa na kuweza kuondoa ile namba ambayo wewe hauna taarifa nayo. Asante.
Okay.
Ningependa kuwakumbusha wadau wote wa mawasiliano na watumiaji wa mawasiliano kwamba ukuaji wa teknolojia au hizi changamoto ambazo zinakuja tumesema zinazokuja kutokana na ukuaji wa teknolojia zisituogopeshe sisi kuweza kutumia haya mawasiliano vizuri. Cha msingi ni kufuata tu zile tips ambazo zinakuwa zinatolewa mara kwa mara, na ndio maana TCRA kwa kuliona hili inatoa elimu nchi nzima, na ili kuhakikisha elimu kama hii inamfikia kila mdau wa mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Na tumesema ni rahisi sana ukifuata tu hizi tips na hakikisha haushawishiki mara nyingi katika vile viashiria ambavyo unajua hapa jamani kuna utapeli. Yaani wewe mwenyewe unaona kabisa hapa kuna utapeli, lakini asilimia kubwa ya kwetu sijui waga tunakuwa tumeghafilika ama nini. Mtu akiona hapa kuna kiashiria cha utapeli ndio yeye mwenyewe anavutiwa sasa, anavutiwa kufuata vile vitu.
Anafuata.
Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza, ukiona kabisa hapa kuna kiashiria cha utapeli, basi unaweza ukapiga namba 100 ili kupata usaidizi kutoka kwa mtoa huduma wako husika, ama unaweza kuachana na yule mtu na ukaweza kuripoti yale matukio ambayo yamekukuta. Asante.
Okay, asante sana msikilizaji. Cha msingi ni kuachana tu na zile jumbe wanakuambia bwana umeshinda milioni 100 wakati hujacheza mchezo wowote, au mtu anakutumia meseji anakuambia umepokea pesa kutoka mtandao huu, lakini ukitazama unakuta ile meseji imetoka kwa namba ya kawaida tu. Lakini hayo na mengine mengi, kikubwa ni kufuata maelekezo ili kuhakikisha kwamba unabaki kuwa salama katika matumizi yako ya mawasiliano.